Last times or end times, nyakati za mwisho. End times or last times, nyakati za mwisho. Father, in the mighty name of Jesus Christ, thank you for your presence, your ability, your power, and your manifestation. King of glory, all the glory belongs to you. We have witnessed the healing. We have witnessed resurrection. We have witnessed your blessings. Lord, my Father, King of glory, still we need more of you, more of your power, more of your presence, more of your direction, more of your ability. And in this word, God, King of glory, speak unto us. In Jesus' mighty name we pray and praise this service. Amen. When I talk about the last times, ni nyakati ambazo watu watafika mahali hawana heshima na Mungu wao. It is a time whereby people will come to an extent never to respect their God. Number one, in character. Two, actions. Three, decisions. Four, events. And then number five, movements. I've said it is a period, it is a time when human beings will never respect God. I said number one, in character. Then I move to the next thing. It is a time, that's number two, when diseases will be released to attack. When diseases will be released to attack. The number three, it is a time when the heart of man will be turned to be the heart of animals. Ni nyakati ambazo roho za wanadamu zitageuzwa na zikae roho za wanyama. We begin reading the Bible as proof text from the book of Daniel chapter number 12. Wakati huo Mikaeli akasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuwapo tangu ilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wao walalao katika mavumbi ya nchi wataamuka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwanga wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota ya milele na milele. Lakini wewe, e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Ndipo mimi Danieli nikatazama, na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili. Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo ya kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, "Je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu?" Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya Juu ya maji ya mto hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati huo nyakati mbili na nusu, wakati tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapohitimizwa. Nami nikasikia, lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, Ee Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi watajitakaza na kujifanya weupe na kujifika, bali wabaya wataenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya ambaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itakayoondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290. Heri yangojaye na kusifikiria siku hizo 1335. Lakini enenda zako hata utakapokuwa mwisho ule, maana wewe utastarehe nawe utasimama katika kura yako mwisho wa siku hizo. Nyakati ambazo tunaishi ni nyakati za mwisho, ambapo watu hawatamani kutembea na Mungu, wanatamani kuishi na vile ambavyo wanahitaji wakae. Roho za watu zimejaa giza. Maandiko inasema in the book of Genesis ya kwamba na giza ilikuwa inatembea juu ya maji. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu roho za watu wakati huo hazikuwa tayari na hazikuwepo za kupokea Yesu Kristo aingie ndani yao, na watu wamejawa na hiyo roho. Leo hii watu kulingana tabia zao, the character of people imegeuzwa. Watu hawana heshima kwa Mungu na hawana heshima wao wenyewe, wamegeuka, wamekaa wanyama. Basi Danieli akaambiwa, na tazama uangalie, hivi ndivyo nyakati za mwisho zitakuwa. Number one, in character, watu wataanza kutenda mambo ya uasi, na huu uasi unaonekana kitabu cha Isaya. Ukisoma Isaya 1 mlango wake wa 4 ukiteremuka, inasema ya kwamba na katika nyakati hizo kutakuwa na magonjwa ambayo yatakuwa na tiba, sababu ulimwengu wa giza unashughulika, unafanya bidii, that is the worshiper and Freemason, to raise the crown of their kingdom. But today I decree and declare, kila ufalme ulioinuliwa kinyume na eneo hili, kinyume na generation hii, katika jina la Yesu Kristo, naomba Bwana ainue watu watakaopambana na hizo anga, na kila anga iliyoinuliwa kupigana na maisha yako, kupigana na nyota yako, kupigana na ufanisi wako, hiyo anga inakamatwa tu leo na vita zake zinaanza leo. Hata kama wako ndani ya kaburi, watachomolewa tu leo, na hiyo kitabu tutaiandika, na baada ya kuandika kitabu nitaitia muhuri wa Yesu Kristo, niipeleke kwake, maana wakati wa vita ni vita, na wakati wa kicheko ni kicheko. Na wakati huo wa mwisho, magonjwa hayo yakishaingia, maana maandiko inasema magonjwa hayo Yanaambukizwa kwa njia tofauti tofauti, na hapo ndipo tuko watu wa Mungu. But I pray in the mighty name of Jesus Christ, may God give you a grace to live according to his purpose. May God supply you a grace to live according to his holiness, because he says he stay in his kingdom and his holiness, and you will please the Lord your God. Maandiko imesema ya kwamba na wale watakao kuwa na hekima watang'aa. Hekima gani? Number one ni hekima ya kuelewa neno la Mungu. The wisdom of understanding the word of God. For you will not succeed. Hauwezi fanikiwa na ung'ae kwa sababu umesoma sana, kwa sababu unajua sana, kwa sababu unaelewa sana. But you need what we call the spiritual wisdom, wisdom from above. Hiyo roho ikiingia kwako, you will have self-discipline and self-discernment. Utaingiwa na roho ya heshima ya kipekee na heshima ya maisha yako. Ndipo nikasema na nikaambia Mungu anipe neema. I want to make a decision of turning away from people and focusing on the cross. Wakati ambapo utaondoa macho yako kwa wanadamu, unaweza ukaenda katika anga zingine. Katika anga hizo, hapo ndipo shetani anafanya operations. The Bible says, and I saw. Let us go to the book of Daniel chapter number 6. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, uelekeze uso wako utazame mlima wa Israeli ukaitabirie. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba hata kama kuna nyakati hizo, mamlaka na utawala wa kiroho umepeanwa kwa mwanadamu. Ninaomba leo kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akaachilie roho ndani yako, roho ya mamlaka, roho ya utawala, roho ya ushindi, roho ya kupenya. Wakati wengine wameshindwa, wewe unapanda huo mlima. Wakati wengine wanateremuka, wewe unainuka. Enda ufanyike taa, uangaze kila maeneo, uangaze kila mahali. Popote walisema utashindwa, Yesu Kristo akupee roho. Popote unaonekana umeshindwa, Yesu Kristo akupee roho, upenye kwa hizo anga. We call them spiritual dimensions. Na unastahili kujua kwamba in spiritual dimensions are divided into three. Kuna wakati nitawafundisha hilo kwa ndani. They are divided into three. We have what we call the witchcraft control atmosphere. Hii anga iko hapa juu. Hii anga ni ya wachawi tu. Na ujue kwamba kuna mchawi na kuna mganga. Sasa mchawi ni mkubwa kuliko mganga, maana mganga anafundishwa na mchawi. Kwa hivyo mchawi ni mkubwa. Na mchawi anatokana na ufalme wa shetani. Haleluya. Kama yule mtu ambaye anaishi anaambia watu, huyu pastor ni wa uongo, anahubiri mambo ya uongo. Natangaza akiwa ananisikia, namtafuta, ninamtafuta. Kwa sababu sasa lazima tujue mbivu na tujue mbichi, tujue Kristo na tujue shetani. You cannot be an antichrist against the people of God. One must surrender. Hautaishi maisha ambapo haujielewi. Roho moja lazima iame. Roho moja lazima iame. Ambia huyo mwenzako, roho moja lazima iame. Hautaishi ukiwa watu wawili. Wewe ongea. Speak. I'm coming for you. Mimi simuogopi mtu yeyote. Ukitaka kisirani, nitakuletea kisirani from the spiritual dimensions, because Hakuna mahali utanipeleka, hakuna kunipiga utanipiga. I have Jesus Christ who is in me, because the Bible tells me he who is in you is greater than the one in the world. May you receive the power of Jesus Christ in your spirit. Yeyote atakayekupiga apigane na Kristo mwenyewe. Ufanyike mwamba imara, uinuke na uangaze kila mahali unaenda, ufanyike taa, uangaze na usonge juu. Kitu kimeumiza watu is what you call the spirit of fear, roho ya kuogopa. Let me tell you one thing. There is what you need to understand. Death and life zimepeanwa kwako. Biblia imetuambia kwamba wale ambao watakuwa na matendo mazuri watafufuka, na wale ambao watakuwa wamelala katika mchanga wa ardhi watahukumiwa. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, jina lako libadilishwe na roho yako ibadilishwe, ili wakati kitabu kitatiwa muhuri, hata jina lako lipatikane. Hata kama kuna maovu yamewahi fanyika, roho ya Bwana ipenye kwa anga yako, ikusafishe na ikugeuze, iondoe kila magumu. When people speak, tunahubiri shetani, wao si wahubiri Yesu Kristo. Najua wananisikia hizo vikaragosi. I preach in the power of the dimension of Jesus Christ. Unaweza hubiri aje the cult gospel? Kuna yule mtoto alikuja hapa akiwa amelemaa. I heard yesterday mtoto ameanza kutembea. That is what we want to see. We don't want to see what people are saying. We want to see the power of Jesus Christ manifesting and in operation. Heri ukae na shetani lakini uishi salama kuliko ukae mtakatifu na unaumia bure. Wewe kwanza si uende uoleke. Hauna ndoa. Kazi yako ni kuwa mama na wanawake wa watu. Na unaishi kusema tunahubiri injili ya uongo. Shame on you. Enda kwanza uoleke. Uachane na kuwa na mpango wa kando. Uachane na kunyang'anya waume ndoa zao. Uachane na kucheza wanawake wa watu. Without that, I'm coming for you. Na hakuna siku nitaacha kuhubiri injili ya uovu na uozo. Hakuna. Mpango wa kando ni mpango wa kando. Na akiumwa aje achome hii nyumba. Kwani iko nini? I don't fear anybody. Wakati mtumishi wa Mungu aliniwekelea mkono, Apostle Mara aliniambia, na hii kisirani ipenye ndani yako, popote uendapo waambie watu ukweli. Mtu wa Mungu nakuambia hivi, wakati unajua unasema ukweli na unatembea kwa njia takatifu, tembea kwa hiyo njia na ufanyike mwangaza, hata kama hawataki na hawapendi, waambie watakunywa kwa lazima. Watakunywa kwa lazima. Hiyo hiyo wanakataa, wataikunywa kwa lazima. Hatuitishi mchango ndio tujenge nyumba ya Mungu. Hapana. We have the ability. Our God is a God of power. Our God is a God of success. Hallelujah. Usiwahi ogopa kuambia mtu ukweli. Nyakati za mwisho umwache angamie. Mwambie ukweli, akuchukie kwa ukweli, ndani ya ukweli, ndani ya mambo yote. Mwambie kwamba huu ndio ukweli na unabaki kuwa ukweli, na ukweli ni chungu. Enda umeze. Inaitwaje? Brufen. Ulale. Kwani iko nini? Sameza Brufen alale. Ha? Number 2, I want to talk about character. Katika nyakati za mwisho wanawake wanatamani kutembea uchi. Kama hiyo kijana inaongea, unaongea na uko na kataiti kamoja keusi, unavaa asubuhi, unavaa jioni, njoo nikununulie ingine uvae, at least uonekane binadamu. I want to tell you this, in this gospel of Jesus Christ, usiwahi ogopa kuambia mtu ukweli. Umebaki uko uchi. Uchi wako unaonyesha nini? Kwanza mwili inakaa kama ya panya ambaye anaungua.
Mtu ambaye anakohoa kohoa asiwahi kutishia maisha, atakohoa na hiyo kikohozi itamtesa yeye mwenyewe, maana kikohozi ni chake na maisha ni yake. Lakini wewe nakuombea leo hii, nguvu za Mungu zipenye ndani yako, zilete uzima, zilete uhai. Enda ufanikiwe, ufanyike superstar. Enda ufanikiwe, ufanyike superstar, uishi vizuri, utembee vizuri, ufanye kila kitu vizuri. Character. Kazi yako ni mshenee tangu asubuhi mpaka jioni, hauangalii maisha yako. Miguu yako ni chafu, nywele haujawahi tengeneza, ni mshenee inakutesa. This is the dark you have. Change from where you are. Come to Christ because Christ will change your life. Usiwahi ogopa kuambia mtu kweli. Kama ni mchawi mwambie ni mchawi. Mimi ni mchawi mkubwa, na uchawi nilitoa Kitui kwa wachawi wenyewe. Sasa hata ukiniroga huwezi niroga. Nikaongezewa uchawi mwingine na Kristo. Huwezi niroga, siwezi rogeka. Ama nirogepo. Ambia mwenzako hiyo ananirogepo. Hiyo ingie kwako. Pressure ihame, sukari ihame, hiyo ugonjwa itolewe kwa nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Na roho yote inakutesa, hiyo roho ikamatwe, ihamishwe ndani yako in Jesus mighty name. Tunajua alienda akachukua sadaka akanunua gari. Nanunua gari ingine next year part 1. Lexus. Kwa jina la Yesu Kristo. Na mwambie hivi, nitanunua bado ndege ya huduma. Watu wa Mungu nanena hivi, kama hujanielewa, I'm in this meeting, nyakati za mwisho. Leo nimeingia katika Holy Communion hii, natamani ndio kuongeza springs za kiroho, yaani upande kwa speed in the mighty name of Jesus Christ. Upende katika maisha, upende katika anga. Haleluya. Anayekusema vibaya ache kuomba kwako kesho, na usimunyime umsaidie. The Bible says let us give with a generous heart, for God has blessed us to be a blessing. Praise the name of the living God. Nimekuwa na I want to pray for all of you. Hata kama uko maisha ambayo huwezi tamani kutembea na gari, huwezi tamani kuishi kwako, katika ibada hii naenda kuingia in spiritual dimensions, tuvunje milima ya kiroho, tuvunje mabonde ya kiroho, na Mungu aachilie pesa kwenu, ufanikiwe kwa lazima na maisha yako yageuzwe, maana yeye ako na uwezo. Usiwahi tishwa na mtu ako na karakta yake iko mbaya. No, simama na Kristo. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Wao wakisema, wao wakinena, tembea na Bwana.
Amen. Hallelujah.
Ikiwa umezaliwa kwa familia ambayo imefunikwa na giza la end times, Mathayo 24 inasema ya kwamba katika nyakati za mwisho kutakuwa na giza, itafunika watu hawataweza kuelewa, itafunika watu hawataweza kutembea, hawataweza kufahamu. Wewe usikae kwa hiyo giza, utolewe ndani ya giza, ufanyike mwangaza, ufanyike nuru. Salimia mwenzako, mwambie ninaenda kwa lazima, ninaenda kwa lazima. It is by fire and by force. Hakuna mwanamke anaenda hospitali anaambiwa please baby, the baby is coming out. No, anaambiwa push. Anapiga nduru na mtoto anakuja. Yeyote ananena vibaya juu yako, yeyote anakusema vibaya katika nyakati za mwisho, afanywe mtenda kazi wako in Jesus mighty name.
Niliwaambia kuna injili ingine sitamani kuhubiri, napenda kuiweka na kaa nayo, lakini Mungu aliniambia wakati umefika wa kuambia watu ukweli. Usiwahi choka kuambia watu ukweli, maana kuna mtu anaweza toroka. Hata wakikuacha, wengine watakuja walio na maono kama yako, maana maandiko inasema hivi, the Bible says, na nikamuona, kitabu cha Isaya inasema ya kwamba na nikamuona malaika mkuu anatembea na akiwa na farasi. Do you know what that means? Ninaenda kuachilia nguvu za Mungu, nguvu za kutesa wachawi, nguvu za kutesa magonjwa, nguvu za kutesa taraka, nguvu za kutesa maumivu ya mwili. Tunaachilia hizo nguvu, the global power of Jesus Christ ipenye kwa anga yako. Haleluya. Hatuna wakati wa kupoteza, tuko na wakati wa kuhubiri Injili. Hata kama hukusoma, amini yale mambo nakwambia leo hii. Jina lako likipatikana kwenye hicho kitabu, your life could begin to change. Your life could begin to have a transition. Sio wote wanaokuambia tunakupenda wanakupenda, wengine wanakuja kukumaliza. Tunalia machozi, watoto wako wanaumizwa na magonjwa, watoto wako wanalia usiku na mchana. Haiwezekani. Hata kama ni Kiambu ama hii maeneo nitakuwa peke yangu, bado nitasimama kwa hiyo ukweli wa Yesu Kristo. Tuambie watu injili ya kweli, watu wakombolewe na watu wawekwe huru. Maandiko ikaenda mbele ikasema, ukisema enyi mlima ya Israeli, enyi mlima ya Juja, lisikizeni neno la Bwana. Bwana Mungu haiambia hivi mlima na vilima na vijito na mabonde, tazama mimi, naam mimi nitaleta upanga juu yenu, nami nitapaharibu mahali penu palipoinuka. Yeyote aliweka mtu kwako wa kiuchawi in the last times, akachukua picha yako akaifunga kwa chupa akatupa kwa mto, usijali. Akachukua picha yako akaiweka kwa vinyago akatupa kwa mto, usijali. Akachukua picha yako akachimba kwa shimo kwa shamba lake akazika, usijali. Upanga unainuliwa leo. Upanga unainuliwa leo. Upanga unaachiliwa leo katika jina la Yesu Kristo. May the prevailing power of God iwatafute watesi wako wote popote walipo, watafutwe usiku, popote walipo, watafutwe mchana, popote walipo, tunaachilia kunguni kwao. Haleluya. Yule ameiba ndoa yako na amesema umtishi, natuma roho leo. I'm sending the spirit today. Hata kama ako katika maeneo gani ya nchi hii, atapatikana kwa lazima. Spiritual distance ni karibu sana. Praise the name of the living God. Kabla mtu aseme umechanganyikiwa, ajichunguze. Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze, chunguza, unichunguze. Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze. Chunguza maisha yangu Baba, chunguza, chunguza, chunguza maisha yangu, chunguza wewe Bwana, chunguza maisha yangu Bwana. Anayekujua vizuri Ni Yesu Kristo. Anayekuelewa vizuri ni Yesu Kristo. Hata kama mambo yatakuwa namna gani, Bwana atembee na wewe na Bwana aishi na wewe. Amen. Mama mwingine alikuja hapa, vile atakuja umuone. Alikuja hapa wakati fulani, mkono imevunjika na madaktari wamesema mkono haitanyooka. Nikaambia bwanake, bibi yako atapona na mkono utanyooka. Akaniambia, pastor, walisema mkono haitanyooka. Oh! Nilipomuona, jina la Yesu litukuzwe, sababu anatembea majestically, mikono yake iko sawa. Hata wewe hiyo ugonjwa itolewe ndani yako leo, ihamishwe leo, hiyo presha, hiyo sukari itolewe kwa nyumba yako milele. Katika nyakati za mwisho kutakuwa na magonjwa ambayo mengine ni magonjwa ya kitabia, mengine ni magonjwa ya njia ya kuishi. Haleluya. Jana nimezunguka, nilikuwa Nairobi sehemu fulani, then wasichana ambao wako uchi, they are just in the street hapo tu. Mwingine anasema ni 50, mwingine ni 100, mwingine ni 200, mwingine ni 500. We cannot accept the devil afanyie watu wa Mungu that level of life of living of shame. The Bible says there is eight principles. Eight principles you need to operate in the last times, and then you will succeed in life. Katika nyakati za mwisho, you must have the principles of the kingdom of God, principles of the word of God. You will never be a superstar in the kingdom of God ikiwa hauna kitu tunaita the principles za Mungu zinazokuongoza. Praise the name of the living God. Before nikupee principles, I want to tell you this. Have these characteristics or character qualities in your life for excellence in the last days. Number one, relentless growth. Relentless growth. Relentless growth. Focusing on learning, skill building, and self-mastery. Every day ukiwa kwa nyumba yako, jichukue ka mkutano, keti wewe mwenyewe, jiulize, what have you done ambayo ni muhimu na inaweza kusaidia na inaweza kusongesha mbele na inaweza kuinua juu, maana kule uliko hauwezi ukaendelea sababu umefungwa. Self skills. Si lazima usome ndio ufanikiwe katika maisha. Leo nakupa roho. If you will develop your personal skills, kama utakuwa na vitu zako umejifundisha na Roho wa Mungu akuhekimishe, hiyo anga inayokufunga itolewe kwako. Chochote utakachouza kifanikiwe katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ, ninaachilia roho in these end times, wanapoendelea na mabaya yao, hata wewe ufanikiwe zaidi yao, ufanyike kiongozi katika maisha yao in Jesus' mighty name. Number B, resilience, the ability to view failures, rejection, and obstacles as the temporary setups for stronger comeback. Halo, wakati unaona mambo yamekuwa magumu kwako, develop a flexible heart. Begin to see that thing from another background. One day, a given man was told to go and climb mlima. So alikuwa anapanda mlima.
Alipokuwa anapanda mlima, walikuwa watu wengi. Akapanda mara ya kwanza akaanguka, akarudi akakaa chini, akaangalia wenzake vile wamechoka. Wale walikuwa pamoja na wamechoka, wakamwambia, hii mlima tukijaribu mpaka siku zote za maisha yetu hatuwezi panda, imeshatushinda. Yule mwanaume akasema, nimejaribu 99 times sijapenya, hii ya mara 100 nitapenya kweli? Akasema, nitaamua kutumia all the energy I carry mpaka nifike kule kileleni, maana nikifika kwa kilele cha huu mlima nitapata taji na maisha yangu itabadilika. Akaangalia wenzake wakiteremka kutoka mlimani, wamechoka, they are just staggering, maisha imefika mwisho. Wakaenda wote wakaisha. Ni karibu saa 1 jioni. Referee akamuuliza, "Why are you here?" Akamjibu akamwambia, "I believe I have not done my best. I want to try my best once more." Akaenda mara ya 100 kufika kileleni, akatereza bado akaanguka, akalia kwa uchungu. Referee akamwambia, wenzako walifika 99 wakachoka wakaondoka, hata wewe kubali tuende, maana giza imeingia. Akamwambia, hata kuwe na giza, kuna kitu moja ninaamini, at long last, either nimekufa ama niko hai, hapa nitafutia hapa juu. Mara ya 101 alipanda na akaingia kileleni na akapokea taji na maisha yake ikageuzwa vivyo hivyo. Resilience. You see problems as an enclosed opportunity. Usiwahi ona shida useme shida itakumaliza. Ukiona shida, ona mlango mwingine. Oh, sheriba ya takazos. Unajua mnaweza pigana na watu kwa sababu, kwa mfano ya ploti kama hii, mjinga ataomba hii plot, mwerevu ataomba Mungu ampe hekima ya kujenga mji wake ili ukae kileleni, you stay above. That man up to now is living a life of prosperity, a life of greatness. Number C, consistency. Focus on your hard work. Focus on your hard work. Determines to achieve in the midst of failure. This is what I mean. Weka mtazamo wako kwa bidii yako, uangalie kufanikiwa kwema kuliko kule ulikokuwa. May that be your portion in Jesus' mighty name. Self-awareness. Self-awareness, that is D. Self-awareness. Always, when things happen, develop the pattern monitoring spirit. Hii imefanyika, hii imefanyika, hii imefanyika, hii imefanyika. This is a last time spirit. A given altar is fighting my life. You deal with it. Unamalizana nayo na unasonga mbele. Now, quickly, spiritual understanding. Number one, always demand and desire to be above shame and truthfulness. Always in your life, katika maisha yako, in this end time, learn to be out of shame and out of truthfulness. This is what I mean. Hauogopi aibu yeyote na uogopi kusema ukweli wowote hata kama inaweza umiza mtu. The truth remains to be the truth. The book of 2 Timothy chapter number 2 verse 15, the Bible says, approved, a worker who does not need to be ashamed, and who correctly handles the work of truth. Hallelujah.
May this be your portion in the mighty name of Jesus. Number two, in the book of Galatians chapter 6 verse 9, always do good. Usiwahi hitaji kufanikiwa nyakati za mwisho ili ujifaidishe, lakini ufanikiwe, ufanyike taa ili watu wengine wanywe kutoka kwako, wapate mwangaza kutoka kwako. Na leo prophetically ninaachilia roho ya kufanyika kisima cha udhamana, ninaachilia roho ya kufanyika nyota, ninaachilia roho ya kufanyika producer. Unatembea majestically. You don't struggle to make things happen, but you operate for your success and excellence in life and excellence. A great man in life, a great woman in life is a woman who fights for others to succeed. A great preacher in life is a preacher who prays for other people to succeed. Then you might ask me a question, who will make that person? Ni nani atamfanya huyo mtu anakufanya ufanikiwe? Yeye afanikiwe. Maandiko inasema yeye anainuliwa na Mungu tu. Wewe ukifanikiwa, yeye anainuliwa. May that be your portion and your generation in the mighty name of Jesus Christ. Be above fear. Isaiah 41 verse 10. Be above fear. Fear is the greatest enemy in the success of man. Fear is the greatest enemy in the success of man. Woga ni adui mkubwa katika ufanisi wa mwanadamu. In these last days, mtu anasema nikisema ukweli sintauliwa, sintakujiwa. Si waambie ukweli. Halo, waambie ukweli. Wakikwambia watakukujia, waanze kuimba wimbo, Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. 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 Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako,
Yatimizwe. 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 Yatimizwe.
Mapenzi ya Mungu yatimie kwako. One day, by that time tulikuwa wadogo, but we used to pray. Tulikuwa tunaishi mission, mimi na vijana wengine wawili. Usiku mmoja there came people wakuja kuiba. Unajua zile sound hizi machine hizi PA system za kitambo ni auja, hakukuwa na speakers, ni hiyo auja inapiga kelele hapo nje na hiyo amplifier yake. Amen. So wale watu walipokuja wakavunja dirisha, sasa wanaingia, tuko sisi tu watatu, and we were at the age of 9, 10, 11. 9, 10, 11. So hatungewaweza, but they came later and confessed, when we broke that house, we saw many people seated in that house being in the lights, and we were not having the ability to access what? The instruments. That is how secure you will be when you believe in God. Hivi ndivyo utachungwa ukiweza kuamini ndani ya Bwana. Amen. Being above fear. Number 3, always never desire to be empowered by men, but God. Always desire to be empowered by men. Philippians chapter number 4, verse 13. The Bible says, I will do all things through Christ who strengthens me. In these last days, you don't need anybody to guide you, but God himself. When God is guiding you, wakati Mungu anakuongoza, Hakuna vile utapotea mwelekeo. Receive the power of God in your spirit. Pokea nguvu za Mungu kwa roho yako, hiyo ikuongoze, itembee na wewe milele. Pokea hizo nguvu katika generation yako. When you have the power of God in you, number one, you don't panic. When there is against you, when situations turn against you, you just relax and say, God, you say you are a God of battles. Here is a battle. Fight for me. Do you know why vitu zinakusumbua kwa akili? It is because you carry them by yourself. Surrender them to the master. Hallelujah. Surrender that sickness to the master. Surrender everything you have to the master. And he says, for whoever surrenders to me will not be manipulated, but will succeed. Amen. You will succeed. Hapa kuna watu ambao who have witnessed that. Number 4, purpose aligned to God. Romans chapter number 8 verse 28 and 2 Timothy chapter number 4 verse 8. And then Proverbs 22 verse 29. This is what I want to speak. Always purpose on your skills. If you are created to be a teacher, master that faculty of teaching. If you are created to preach the gospel, hubiri injili. If you are created to guide people, guide them. If you are created to be a prayer, be a prayer warrior, and with actions, and then you will see the manifestation of God upon your life. James 4:10, the Bible says, humble yourselves before the Lord and he will lift you up. Inamaanisha kwamba serve others, your exaltation will be done by God. Tumikia wengine, kuinuliwa kwako kunaamuliwa na Mungu. Number 5, put all your life and ways in God. Put all your life and ways to God. Psalms 37 verse 5 and then Titus chapter number 1 beginning from verse 7. Inasema, for you to be an overseer, all those qualities mentioned there, you should carry them. You cannot be an overseer in your family, in your business, in your locality, ikiwa una hizo qualities. Number 1 ni kuwa disciplined, kuwa na roho nzuri, kuwa mtu wa kujali, kuwa mtu ambaye hatisiki haraka. And that will make God to enable you to succeed. When you read 1 Timothy chapter number 3 verse 2, the Bible says, now the overseer to be above reproach. That means katika nyakati za mwisho mateso ni lazima, kuchukiwa ni lazima. Tuende mbele usikie vile inasema. Faithful to his life, mwaminifu katika maisha yake. Anakuwa na tabia ya utulivu, controlled, respectable, hospitable and able to teach. Hallelujah. Wakati wanasema umekuwa tajiri kwa sababu wewe ni devil worshipper, unakaa devil worshipper vizuri. Unaomba Mungu anakuinua zaidi ndio waseme zaidi. Praise the name of the living God. Wanaosema wewe ni mbaya, fanyika mzuri kwao. Sababu ukifanyika mzuri kwao, hawa watu watakunywa kutoka kwako. Wakikunywa kutoka kwako, the same same people who are talking evil about you, they will be talking good about you. In the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo, waliosimama kinyume na wewe wache kutoa ushuhuda kwako, na hayo mabaya yageuzwe leo na nguvu za Yesu Kristo, yafanyike ushuhuda leo, ushuhuda kwako, ushuhuda kwao, katika jina la Yesu Kristo. Kilichoharibiwa kwako kigeuzwe, kipewe uzima na kipewe uhai. Praise the name of the living God. Number 6. Always, always desire to overcome trials.
Wakati tulikuwa masikini sana, nikapata mwanamke mwingine akaniambia, "I will take care of you." Nilikubali, akanilealea. Na all through that time nikikuja na pesa kwa nyumba, hakuna siku ilikuwa nauliza hiyo pesa imetoka wapi. Amen. Sababu aliniambia ukinikubali nitakuwa nakupea pesa inakusaidia. Hii kazi unafanya ni ngumu. Saa zingine unaenda au unatembea na mayai hauzi. Narudi. Fungua macho hivi kama Volkswagen. Na umepata mtu ako tayari kukupea pesa. Nikaingia akaanza kunipea pesa. Lakini siku moja nikajirudia nikasema hii pesa haiwezi nisaidia. Nahitaji Kristo. Nikatembea na Kristo. Sasa niko hapa. Sasa naona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. I pray katika jina la Yesu Kristo, na waombea kuanzia leo hii, Yesu Kristo akupee maono hata wakati umelala usiku, uone mbele ya maisha yako, uone mwisho wa maisha yako. Usiwahi kaa na watu wa kijiji mpaka wakakuzoea. Ambia aliye karibu na wewe, usinizoee, usinizoee. Unakaa na mtu mpaka anakuzoea. Nifundishe kwa njia zako na uaminifu nyakati hizi, wanapoangamia jina langu lipatikane kwa ufanisi wako. Aliyeimba huo wimbo aliona nyakati hizi. Kuna watu walikuimba nyimbo wakaona maisha yao ya baadaye. Wakati unapitia magumu, wakati unapitia machungu, wakati unapita ndani ya kilio, wakati kifo inaonekana kwako, usiwahi lia jameni. Ambia Bwana na kutazama tena, na uanze kuimba wimbo unaosema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Na ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Yesu. Ni wewe unayeponya, ni wewe, ni wewe Baba. Ni wewe umenibariki, ni wewe, ni wewe Yesu. Na ni wewe unanijenga Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu. Na ni wewe unageuza wabaya, ni wewe, ni wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine ila wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. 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 Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Yesu.
Kati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, kama wewe Yesu, kama wewe Bwana, kama wewe Yesu. Katikati ya mateso hakuna Mungu mwingine ila wewe Bwana. Katikati ya vita Bwana kuna Mungu mwingine ila wewe Baba. Kama wewe Bwana, kama wewe Bwana. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, natamani siku zote za maisha yangu. Hapo kale nilitamani Yesu, hapo kale nilitamani Bwana, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani Bwana,
Kufanana nawe,
natamani Yesu, siku zote,
siku zote za maisha yangu,
siku zote,
siku zote za maisha yangu.
Natamani kuinuliwa nawe, natamani kuinuliwa nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani Bwana,
Tamani kufanana nawe,
natamani Yesu,
tamani kufanana nawe,
siku zote,
siku zote za maisha yangu,
siku zote,
siku zote za maisha yangu.
Natamani niwe nyota Bwana, natamani niwe nyota Bwana, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani Bwana,
Tamani kufanana nawe,
natamani Yesu,
tamani kufanana nawe,
wewe Bwana,
siku zote za maisha yangu,
wewe Baba,
siku zote za maisha yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba yangu.
Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Oh, wewe Ngai, wewe Ngai wakwa.
Wewe ni Baba yangu.
Oh, Wewe ni Yesu wangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Oh, wewe ni Baba, Yesu nakupa sifa.
Wewe ni Baba
yangu, wewe ni Bwana, Baba umeniponya.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba
yangu, wewe ni Bwana, Baba umeshinda yote.
Wewe ni Baba
yangu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu wangu.
Wewe ni Baba yangu.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe
Bwana, ni wewe, ninakuabudu, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Na ni wewe umeniponya Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Na ni wewe umetenda mema, ni wewe, ni wewe Baba.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe
Bwana, ni wewe Bwana, na ni wewe Baba, na ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe umetembea nami, ni wewe, ni wewe Yesu. Jesus. Na ni wewe nilikataliwa Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Na ni wewe umevunja utasa Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe
Bwana, ni wewe umenikomboa Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ni wewe Bwana, ni wewe,
Wewe Bwana anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, weza Bwana, unaweza Baba, unaweza Bwana, unaweza. Inuka kwa miguu yako, mwambie Bwana.